Darasa la 7. Na bahati yenyewe nzuri alimkataa huyo binti. Angemkubali, huoni kama angemharibia maisha binti yangu kweli?
Levo, mimi nikushukuru kwa kuniambia mimi. Angelikuwa ni mtu mwingine hangeweza kuniambia. Mimi nitayafanyia kazi na hautaona tena yanarejea haya. Nikushukuru bwana.
Sawa. Muonye sana.
Na nashukuru sana.
Oh, unanifahamu lakini si unanifahamu mwenyewe.
Sasa mjomba, nisikilize nikwambie, hizo tabia unazozileta hapa kijijini za huko mjini kwenu huko za kubadilisha wanawake hapa kijijini, utalogwa. Hapa kijijini utapigwa ndumba mjomba, nakwambia.
Mjomba, mambo ya uchawi bwana ni imani yako mwenyewe. Kwa sababu gani? Mimi sina kosa, namtongoza mtu tunakubaliana, tunakwenda bila shida yoyote. Hakuna kesi kwamba nimemshika shati nimempeleka ndani. Hivi mjomba, kweli mwanamke ana mzigo, eh? Mwanamke mzuri unaweza kumwacha kweli? Mjomba, kila mtu ana starehe yake. Hiyo mimi ndio starehe yangu.
Basi sawa. Sasa mjomba, nisikilize ninachokwambia. Umenielewa? Nisikilize ninachokwambia. Hizi tabia utakiziendeleza, ukaacha kubadilika na kukoma hii tabia, utamwambia babu yako.
Mjomba, yaishe bwana. Wewe rafiki yangu bwana.
Nimekwambia hapa kijijini mjomba, ukiendea utapigwa ndumba hapa.
Hivi mjomba, unaga hata ya mwanamke?
Hilo swali lako hilo unamaanisha nini?
Ah, twende bwana mjomba.
Yaani bora nilivyokuta hapa, maana nimekutafuta sana. Chale, umeamua kuivunja ndoa yangu.
Sasa mbona mimi sijamwambia mtu yoyote kwamba nimetembea na wewe kwenye hiki kijiji? Sijamwambia mtu yoyote.
Yaani bora ungekuwa umewatangazia watu kuliko kile ulichonifanyia Chale. Umeamua kuvunja ndoa yangu Chale.
Sikiliza. Sikiliza.
Niache. Chale, umeniambukiza ugonjwa wa zinaa. Nimeenda kumwambukiza mume wangu. Nyumba yangu imegeuka kuwa mahakama. Kwa nini lakini umenifanyia hivi Chale?
Hivi, ngoja nikuulize swali. Wewe unavyoniona mimi naweza kuwa na zinaa? Wewe cha msingi natakiwa wewe uongee na huyo jamaa yako, si mume wako, ongea naye muone mnafanyaje, lakini kuhusu kunisingizia mimi hiyo kitu haipo.
Kamata na mwizi 40.
Nisamehe mume wangu. Nisamehe mume wangu. Nisamehe mume wangu shetani, mume wangu nisamehe.
Kweli nimeamini. Kusadiki kwa Toma ni kujionea mwenyewe. Na nimeona mwenyewe kwa macho yangu, sijui leo utanidanganya nini. Wewe mwanamke ni fedhuli, shetani, malaya mkubwa. Kila siku nimekuwa nikikwambia, sasa leo nimesadiki kwa macho yangu, nimejionea mwenyewe. Utaniambia nini? Utaniambia nini?
Naomba nisamehe mume wangu.
Hivi mwanamke una pepo gani? Una shetani gani? Mimi mume wako sio rijali, sikufai. Eh?
Nisamehe mume wangu.
Utaniambia nini? Nikusamee nini?
Nisamehe mume wangu, naomba unipe nafasi tena. Haitajirudia mume wangu.
Kwanza nataka uniambie yule ulikuwa naye ni nani yako. Kabla ya yote uniambie yule ulikuwa naye ni nani yako.
Nisamehe mume wangu.
Aha, kumbe ni mume wako. Umeona?
Hapana, sina maana hiyo.
Kumbe ni mume wako. Sasa nasema hivi, huyo mume wako na huyo shetani wako ndio atakayekuoa, sio mimi. Mwisho wa ndoa yangu mimi na wewe leo imeishia hapa hapa.
Hapa
Nisamehe mume wangu.
Sitaki niache. Mzee Masaga. Shikamoo mzee wangu.
Marahaba, ujambo, kulikoni?
Mzee, nimekuja kuleta malalamiko yangu kwako kuhusu mjukuu wako Chale.
Malalamiko gani? Amekuwaje?
Chale amekuwa na mahusiano kwa kipindi kirefu na mke wangu, na leo nimewafuma akiwa na mke wangu, na bahati yake amenikimbia. Haki ya Mungu na kwa pia mzee Masaga, ningemkamata angefia mikononi mwangu, asingebaki salama. Isitoshe, kampa mke wangu ugonjwa wa zinaa, ugonjwa ambao na mimi tayari nimeathirika kwa ugonjwa huo. Mzee Masaga, naumia.
Kwanza mimi nikupe pole kwa Masaibu yaliyokupata.
Baba Mwadela.
Mwadela, hebu niachie mimi, nitalifanyia kazi.
Yaani nilichukua kirahisi rahisi tu mzee Masaga, kirahisi rahisi tu. Yule mke anauma. Leo nimeweza kumwacha mke wangu kwa ajili wake, afu ananiambia nichukue kirahisi rahisi. Sintokubali hata siku moja juu ya hilo. Mzee Masaga, nitamtafuta mjukuu wako usiku na mchana na mapanga yanamhusu.
Hello. Wewe uko wapi? Uko wapi? Nisubiri hapo hapo. Nisubiri hapo hapo.
Vipi mjomba, mbona umenipigia simu ya dharura?
Sasa yani mjomba, sitaki hata kuamini nilichokiona. Yaani mjomba, mambo haya haya niliyozungumza na wewe mchana, hata jua lijazama umerudia tena haya haya mjomba. Hivi unajua kilichotokea nyumbani? Deus kafika nyumbani amepiga kelele sana, umetembea na mke wake na amekukamata wewe. Sasa mjomba, hizi tabia zako utaacha lini? Hivyo wewe ni kama unatutia aibu pale nyumbani na kunikosanisha mimi na rafiki zangu. Hii ni kumtia aibu mzee pale nyumbani. Jambo hili mimi nakwambia mjomba kila siku. Sasa na yule jamaa amekuja pale nyumbani, alichokizungumza atakapokuona wewe popote pale, ama zake ama zako, lazima atakupiga wewe. Na ninachoona sasa hivi mjomba, ukitoa miguu yako hapa, ukiondoa miguu hapa, ukienda nyumbani, hakikisha utoki pale ndani.
Sikiliza mjomba, mimi siwezi kuishi ndani kama digidigi, yeye atakavyoona fresh barida tu.
Mjomba nisikilize, afu mimi nikiwa nazungumza wakati tunabishana bishana sitaki. Yule jamaa atakapokukamata popote atakupiga. Umenielewa? Na kama utashindwa kuishi hapa kijijini, ni bora urudi kijijini mjini kwenu huko. Umenielewa? Haiwezi kila siku unatuletea makesi kesi ajabu ajabu hapo nyumbani. Kila siku mambo yale yale mjomba. Na mimi sitaki tena kwenda ukana sikiliza maneno yako ya ajabu ajabu, tabia za ajabu ajabu. Mambo ajabu ajabu.
Seriously, wewe ndo wakunifanyia mambo kama hayo? Mimi nimekupenda, umeona sijui mimi sikuridhishi, umeamua utembee na mdogo wangu. Haijatosheka umetembea na mama yangu mzazi. Umekosa familia zote za kuwafanyia ujinga kama huo, umeona uje ufanye kwenye familia yetu.
Labda nikuulize kitu kimoja. Mimi ndio chanzo niliwataka wao au wao walinitaka mimi?
Mimi sitaki kujua kama wao umewatafuta au wao wamekutafuta, ila ninachotaka kujua ni kwamba wewe umekuwa na mahusiano na ndugu zangu. Hivi upendo vipi wewe mwanaume? Kipi nifanye uamini na kupenda? Nifanye nini uamini na kupenda? Yote niliyofanya hujaridhika, bado unaendelea kuniumiza. Kipi nifanye uamini na kupenda?
Kwa hiyo unanipenda mimi?
Ndiyo, nakupenda, ndio maana anakuwa nalalamika.
Sikiliza nikwambie. Kuna watu walikuwa wanapendana hivyo hivyo ambavyo unasema, lakini leo hii wanapelekana mahakamani, wanakuwa maadui, lakini kulikuwa yani hakuna mmoja anakula chakula bila mwenzake kufika nyumbani, si ndio? Lakini baadaye ikawa maadui. Sasa kama upendo ulitangulia, kwa nini uadui ufuate? Mimi siamini katika kitu kinaitwa upendo. Mimi ninachojua ni kufarijiana tu.
Hakuna mapenzi. Unaamini kwamba hakuna mapenzi. Sasa nitakufanyia kitu ambacho kitakuwa fundisho kwako wewe na wanaume wote wenye tabia kama ya kwako.
Usiamini sana akili yako. Karibu.
Haya, sema ulichoniitia.
Kiukweli mimi nimekuita. Ni shida yangu ilikuwa kwamba katika kijiji hiki nimeangalia mtu ambaye tunaweza tukaendana kiakili ni wewe. Alafu isitoshe nikaona kwamba ni vyema ni tufanye utaratibu wa kutoa posa kwenu, tutoe mahali, tuweze kufunga ndoa, tuweze kupata watoto. Japo ndiyo kuna vitu ambavyo vilisha labda unavisikia ni vibaya kuhusu mimi, lakini sidhani kwamba eti mimi ni mbaya kiasi hicho. Mimi pia nahitaji kuishi vizuri, nahitaji kuwa sawa. Ombi langu kubwa lilikuwa ni hilo kwako.
Hivi mwili wako huwa uliziki?
Au umekuja hapa kijijini kufanya sensa? Kia nikwambie, kama uliweza kutoka na wanawake wote kijiji kizima, ukatoka na Bahati, ukatoka na wote, mimi kwangu huwezi.
Sasa kuhusu Bahati, Bahati ni mke wa mtu.
Sasa sikia nikwambie. Sikia Chale nikwambie. Kuanzia sasa hivi huu pumbavu unaoongea sitaki kuusikia masikioni mwangu na sitaki mazoea na wewe. Achana na mimi. Achana na mimi. Sitaki uongee na mimi chochote, sitaki unifuatilie, sitaki chochote. Sitaki kuwa na mazoea na mimi, sitaki.
Wenda hujanielewa.
Sitaki kuongea na wewe, achana na mimi. Achana na mimi. Kama ni hao ulizoea kuwatembea nao sio mimi. Sawa?
Basi sawa, sio ugomvi.
Achana na mimi. Ondoka.
Sio ugomvi.
Achana na mimi.
Sio ugomvi. Lakini endelea kutafakari.
Achana na mimi. Achana na maisha yangu.
Sundi. Yaani Sundi, katika vitu ambavyo leo umenifurahisha ni hicho ulichokifanya. Yaani kumtolea huyu jamaa nje ni safi kabisa. Unajua hawa jamaa wametoka mjini, wamekuja huku kijijini kuua wanawake wetu huku.
Hata mimi hilo nimeliona.
Wewe una mwanaume gani anatongoza kila mwanamke anatongoza? Safi, umefanya kitu kikubwa. Nimekupongeza sana. Yaani wewe mshenzi, mjinga sana.
Shenzi sana wewe.
Niambie.
Kuhusu.
Ah, Sundi. Kwani uelewi nini? Eh? Unajua Sundi, mimi nimeishi mjini. Usinichukulie hivi, nimeishi mjini sana. Yaani mambo yote yako safi. Sasa unanisukuma shida nini? Hivi huyu jamaa naye anashindwaje kutongoza mwanamke anamtolea nje? Si wengine tushindwi. Mtu unatoka mjini unashindwa, unashindwaje? Ah, sasa watu wanawake wengine hata hawana huruma.
Bwana Masaga, ndugu yangu, mimi nina malalamiko na ninaomba uyafanyie kazi kabla mimi sijachukua maamuzi yangu.
Una malalamiko gani?
Kijana wako Chale ana tabia mbaya. Chale ameanza kutongoza wake za watu. Chale huyo huyo hapa kijijini akiona mwanamke tu huyo wa kwake. Huyo huyo Chale tena amediriki kumtongoza binti yangu Ashura wa darasa 7. Na bahati yenyewe nzuri alimkataa huyo binti. Angemkubali, huoni kama angemharibia maisha binti yangu kweli?
Levo, mimi nikushukuru kwa kuniambia mimi. Angelikuwa ni mtu mwingine hangeweza kuniambia. Mimi nitayafanyia kazi na hautaona tena yanarejea haya. Nikushukuru bwana.
Sawa. Muonye sana.
Na nashukuru sana.
Oh, unanifahamu lakini si unanifahamu mwenyewe mimi.
Naomba radhi babu yangu. Najua nimekukosea. Sitarudia tena. Tafadhali.
Chale, tabia zako zimeshanichosha. Hapa kijijini kila mtu anakuzungumzia wewe na tabia zako chafu. Hivi huyo binti angelikubali na ukamharibia maisha, ingelikuwaje? Na wewe ukaenda jela, ingelikuwaje? Sasa sikiliza. Mimi wewe umeshanichosha. Kuanzia leo nenda kwa baba yako. Mimi kwangu sikuhitaji kabisa. Sitaki tena.
Mzee, tafadhali nakuomba. Msamehe tu huyu, muwe radhi mzee wangu. Hata mimi mwenyewe nishajaribu kadri ya uwezo wangu kumwambia juu ya hizi tabia zake. Naomba unipe jukumu la kumsimamia. Naamini tu ataacha mzee wangu.
Alafu kingine babu, sio kila neno unaloambiwa mimi nimefanya. Kuna mengine wananisingizia tu.
Wanakusingiziaje? Yaani wazee wazima na ndevu zenye mvi wanakusingizia? Eh? Unaniaibisha mimi kwenye familia yangu wewe.
Mzee, ni kweli hao wengine wanamsingizia tu. Kwa mfano kama kina Mayala na hao wengine vijana wa vijiweni hawana ukweli wote wanaozungumza. Wanamsingizia, vingine kweli anavifanya na mimi navishuhudia na naambiwa. Lakini kwa haya mengine wanaongopa, wanadanganya. Hamna ukweli wote.
Sawa, chukua huu mzigo. Mengine tutaongelea nyumbani.
Mzee, wakati mwingine haya mambo tunatakiwa tunazungumzia nyumbani, sio hivi barabarani kila mtu anatusikia.
Mimi nikiwa na hasira sichagui sehemu ya kuzungumzia. Nendeni nyumbani, nitawakuta.
Kila siku nakuambia mambo haya. Unaona? Lakini unaleta ujuaji wako tu ambao hauna maana.
Mpenzi wangu Charles, unajua mara ya kwanza nilikuuliza tatizo la jogoo kutokuwika, lakini hatukufikia mwafaka. Haukuniambia nini tatizo.
Kiukweli mpenzi wangu, mimi mwenyewe sielewi tatizo limetokana nini. Kwa sababu ukiangalia we mwenyewe ni shahidi, sijawahi kupata tatizo kama hili.
Kwa hiyo kinachotakiwa kifanyike sasa hivi ni mimi na wewe kushirikiana tuweze kumaliza hili tatizo.
Chale, au unanificha? Kwani usiniambie ukweli? Kwani usiniambie na mimi najua ni tatizo gani, tunaangalia namna ya kulisuluhisha.
Hapana mpenzi wangu, siwezi kukuficha chochote. Mimi mwenyewe sielewi hili swala limetokana na nini. Ina maana lazima tupate utatuzi wa kulimaliza kwa sababu hatuwezi kupata mtoto. Naomba. Sasa hizi nimepita kumuona rafiki yangu mara moja hapa, nilikuwa namsalimia ili niweze kwenda kwenye mizunguko yangu.
Rafiki yako
Ni mshikaji wangu sana.
barabarani.
Hapana.
Hivi Chale, nimekuonya mara ngapi kuhusu wanawake hapa kijijini?
Lakini sio mwanamke wangu, ni rafiki yangu.
Kumbe hata ili funzo nililokupa hujakoma.
Unamaanisha kwamba tatizo nilonalo mimi limesababisha na wewe?
Kwa hiyo hata hujajifunza.
Sasa mbona unakuwa muonevu namna hiyo? Kwa hiyo unifanyia kitu cha ajabu namna hiyo? Nimekukosea nini? Kusalimia watu mpaka unifanyie hivyo kweli?
Chale, nataka nikufanyie kitu ambacho hutakuja kunisahau maisha yako yote mpaka siku unaingia kaburini. Okuigwa Chale, okuigwa.
Mm, oh, envy, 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 chuki zisizo na sababu, wivu usojenga,